Leo kila mtu anasema nikishindwa kusoma bwana mimi si nitapiga mdundiko bwana. Nikishindwa kusoma bwana mimi si nitapiga zege tu bwana, hela nitapata. Shida yako sio hela. Sisi tunataka na sisi nafasi tukamate, ili tuweze kupata zile nafasi, tumkumbuke Mwenyezi Mungu ili ipatikane kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Mungu lisimame, dini kwenda mbele, hakuna chengine. Wenzetu wanaposoma ambao ni binadamu wenzetu, lakini si katika imani si wenzetu, wanaposoma basi wao husoma, hutaka wao neno lao wao liwe juu. Unamkuta mtu ofisini kaweka picha yake ya Yesu, ofisini kwake picha ya Yesu. Leo Muislamu ofisini kwake kuweka angalau surati Yasini ya kiroho kinamdunda. Nkija nkaiweka yakaja kaniona bosi atafukuza. Nkija nkaiweka yakaniona fulani. Yani si wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Mikafiri inaweka mpaka visanamu kwenye ofisi zao. Na haya masanamu yasiwemo. Sisi masanamu si mwendo wetu. Tunasema masanamu sio mwendo wetu. Leo vijana wanavaa nguo za masanamu. Mwenyewe kaona kamvaa Obama. Sijihangaishe wewe. Mtangaze Allah. Unamtangaza nani? Unamtangaza kavaa Bob Marley, unamtangaza nani wewe? Mtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko vipi? Leo visanamu vimejaa tele. Wanawake wengine leo hawamo muda, mashallah, tunaona hijabu zimetimia. Maana wengine vile vile huweka, kuna mambo, kuna vitu makafiri wamevitafuta kuwapa kina mama wajisaidie, wanaona kama nini. Kuna madude yanaitwa help me, maana nisaidie mie, nisaidie mie nende motoni, ndo maana yake. Kuna help me, nisaidie mie nende motoni. Mie nisaidie nende motoni, na utasaidiwa kweli. Mtume kakataza mavazi hayo, si wanafunzi tu, mpaka huko majumbani wanawake, help me haram, help me haram. Sasa we nuna nuna, lakini tushasema, kwani ukanuna we zitalia radi? Takutushughulisha bwana. Sawa. Wanaume na nyie kapelo, kapelo tujitahadhari nazo hizi. Zimekuwa uvaaji mkubwa mpaka muuza dagaa sasa kapelo. Uvaaji mkubwa sana, mtu kimuuliza anakuambia jua. Katika mji wa Maka na Madina jua lilikuweko, na maswahaba hawakutengeneza hata ya makuti ya mtende. Pama hukumwona hata ya makuti ya mtende hakutengeneza. Tuko wapi? Viatu vya kuchechemea skuli, wakiwa na viatu vya kuchechemea, anaita viatu vile vyenye shingo ndefu. Vina shingo ndefu. Shingo ndefu hivi vinayo. Viatu hivyo viangaliwe sana, kama sindano la kutolea damu. Viangaliwe sana viatu hivyo. Hivyo havina heshima. Hata nyumbani mke asinunuliwe viatu hivyo. Mwanamke akivaa kiatu cha juu kwa juu ana kibri, anafanya kibri. Anasema hivyo hivyo, wewe mtizame mtu anavaa viatu vya juu kwa juu, wewe mtizame. Akitizama watu kwa hivi, akaenda anajiona kapendeza yeye tu. Tunasema haya kama mnavirejesha kwao virejesheni. Tushachoka, mambo mengine lazima tuseme eti. Msiseme anatuharibia biashara zetu. Sisi Waislamu tuna mambo yetu. Sisi tuna mambo yetu. Viatu vya juu kwa juu vinaleta madhara, hata madaktari wanakubali. Masazi zinaumia, viuno watu, nyonga. Wakenda hivi mwenye kupenda viatu vya juu kwa juu, akitaka kuswali sasa anakaa kitako, kashavaa sana viatu vya juu kwa juu. Kwa Mungu akakae kitako pa ala, anyoshe maguu. Kashavaa sana kwenye rusha roho huko, viatu vya juu kwa juu, kwa Mungu akakae kitako. Mungu ukamsimamie kwa makalio, wakati rusha roho ulisimama kwa miguu. Jeuri gani? Na ukiulizwa sababu gani? Naona siku hizi miguu ina ganzi, naona siku hizi mbavu za niuma. Umesahau viuno uliokuwa ukicheza kwenye rusha roho. Umesahau eh? Umesahau? Nilizungumza jana skuli ya Vikokotoni.
Leo Mungu ajalie nakuja hapa Hamamni, na hili jina jamani, ningekuwa hili jina safi Hamamni. Maana yake unajua, nikwambie, hama uhuni, hapa uhumi uhame. Hama uhuni, sio hamamni, hama uhuni. Hapa haukai uhuni na utakuwa haukai kweli kwa namna hii. Tumsaleni Bwana Mtume.